Habari, naitwa DJ Zasha, natokea AFM Radio. Usisahau kusubscribe J19 TV. Hala. Jina langu halisi la kwenye passport, la kwenye cheti cha kuzaliwa na la kupigia kura ni Zainab Abdi Muhammad. Lakini Zasha pia ni jina langu. Ni jina langu ajili zamani nilikuwa naitwa jina la Zasha nyumbani. Limetokana na jina lingine, so likalipresiwa kuja kwenye Zasha. Nikawa silipendi, yani nilikuwa nalichukia sababu najua maana yake ni nini. Kwa hiyo nilivyokuwa silitumii secondary O level ndio nikaanza kutumika mambo ya AKA zamani, kwanza watu kutafuta ma AKA, mambo ya Facebook zamani unatafuta kufungua account. So nikakumbuka nyumbani ninatumia jina fulani, ngoja nilitumie hili labda linaweza likaenda. So basi nikaanza nalo, nikashukuru Mungu ndipofikia hapa tulipo. Career ya DJ actually nilikujaga mimi Dodoma 2010. Nilikuja kusoma chuo cha St. John. Kwa hiyo nilikuwaga napenda sana kutoka, kukuwa na mabashi naenda, nikawa na marafiki wengi sana ambao wanahusika na masuala ya music, ma DJs, walikuwa kampani yangu kubwa DJs. Nilikuwa mtu wa kutoka na nini na nini, napenda ku hang out na marafiki tofauti tofauti. So nilikuwa mtu wa kupenda mziki actually toka niko primary mpaka nilivyoingia sekondari mpaka nakuja chuo nilikuwa mtu wa kupenda mziki. So nilivyokuja hata chuo 2010 nikawa ni mtu wa kupenda mziki na nini na nini, nikawa najuana sana na ma DJ. Nilivyokuja kumaliza chuo 2013 nikarudi Dar. Nilivyorudi nyumbani nimekaa nikawa nafanya kazi kwenye kampuni moja hivi ya simu ya mtandao wa simu. Nimefanya fanya sasa kule unafanya kwa mkataba. Mkataba wangu ulivyoisha nikawa nawaza ni yani kuajiliwa Dar sijazoea, sababu nimekaa Dodoma muda mrefu toka 2010 mpaka 2013 nikaa muda mrefu. Nikaa nishapazoea Dodoma, nilikuwa naona pia na uhuru, unajua ukikaa mbali na nyumbani. So nikaamua nirudi tena Dodoma. Nilivyorudi tena Dodoma nikawa nafanya kazi kama za kujitolea kwenye kampuni fulani hivi. Actually sio kampuni, ni shirika la chakula. Yuko huku Nkungu mbele. Nikawa pia lakini bado ni mtu wa kutoka na nini. Sasa katika marafiki zangu ambao walikuwaga ma DJ, nilikuwa na rafiki mmoja anaitwa DJ Jino. Alikuwa kama kaka yangu, kama mtu ambaye alikuwa ananilead toka zamani. Nilikuwa nikisoma chuo ananiambiaga, sometimes nilikuwa napendaga kwenda club mpaka ananifukuza. We urudi bwana, kesho sijui una test sijui nini na nini hivyo, alikuwa ananilead sehemu nyingi. Basi nikasikia nimempigia simu Jino, niambia Jino, nataka unifundishe DJ. Akacheka. Akaniambia wewe dogo, unajua unachekesha sana. Yaani wewe mtu umesoma, una cheti chako tu kizuri, bado ufuatilie mambo ya kazi vizuri. Mimi nikajua umerudi Dodoma kufuatilia mambo ya kazi, kumbe unataka kuanza mambo ya muziki. Hebu achana naye mambo si. Nikamwambia no, niko serious, nataka kujifunza DJ, naomba unifundishe. Akaniambia okay, kama uko serious basi tuanze weekend. So nakumbuka ilikuwa Jumamosi, nilikuwa nakaa na sister yangu, nikatoka, alikuwa anakaa Nkungu. Nimetoka hata sijamuaga, sikumwambia sababu najua nyumbani ukisema mambo kama hayo lazima itakuwa mushkil kidogo. Alafu mtu akifikiria kwamba kaenda chuo, kasoma muda wote huo, then arudi aje kufanya kitu ambacho yani hakipo kabisa kwenye career ambayo amesomea. Actually nimesomea biashara. So nikamwambia dada yangu natoka mara moja naenda nani mjini na marafiki zangu, akaniambia poa, utarudi baadaye. Nikamwambia poa. Kumbe nilikuwa na mitikasi zangu za kwenda huko kusomea mambo ya DJ. Nimetoka nikaenda hadi kwa Jino, kipindi hicho ilikuwa 84 ambayo sasa hivi inaitwa T Square, ndo alikuwa anapiga pale na ndo alikuwa anakaa pale pale. So nimefika akaanza kunielekeza kitu kimoja kimoja, hii sababu tulianza na turntable. Hii ndio kitu fulani, kihivi kihivi, so we start from there. Nikakutana na wakaka wawili, mmoja anaitwa Zimba ambaye sasa hivi anafanya kazi pale Vunja Bei, na mwingine anaitwa Rama, yeye yuko Arusha sasa hivi. So ndo tukaanza watatu, mimi, yeye, mimi Zimba na huyo Rama, ndo tukaanza from there. Mimi katika kusomea hiyo DJ na alivyokuwa anatufundisha huyo DJ Jino, tulikuwa tunafanyia pale pale 84. So nakumbuka kama wiki mbili hivi tayari nishaanza kumaster nini, sababu unajua ukifanya kitu ambacho unakipenda na tayari unatamani ufike sehemu fulani, obvious ukiwa unasomea hicho kitu huwezi ukawa unakosea kosea au nini. So nakumbuka mimi nilimaster within 2 weeks, nikawa tayari nimesha master.
Akatokea bosi, for the time being ndo alikuwa bosi wa hapo 84, alikuwa mzee Mosha. Alisikia kwamba Jino kuna wanafunzi wanawafundisha na nini na nini, kuna msichana anaweza na nini na nini. So yule bosi ndo akamwambia huyo meneja ambaye alikuwa kwenye hiyo club for the time being, alikuwa anaitwa Robert. Akamwambia Robert, naomba niletee huyu mtoto nimuone, nimfanyie interview, nataka nimuweke hapa 84. So mimi yani show yangu ya kwanza au kazi yangu ya kwanza nilianza kufanyia 84. Na Jino alikataa kwanza mimi nipewe kazi, alikuwa anataka ni master vitu vingi sana. Lakini yule mzee akawa mpenda kitu ninachofanya. Nakumbuka ilikuwa Alhamis Ladies Free. Yani kwanza walianza kufanya promotion like yani 84 sijui kuna DJ mpya na nini na nini. Kidogo nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na woga, lakini nashukuru Mungu Jino alinicancel akaniambia no, yani kama unavyofanyaga mazoezi, kama siku nyingine unavyofungaga disco, sababu ilikuwa siku nyingine tukienda usiku anatuachia sisi tunafunga disco. Wewe fanya kama hivyo, usio unaogopa kisa kuna ile utambulisho na nini na nini. Basi nashukuru Mungu I did it, na bosi alifurahi, bosi Robert alifurahi, mzee Mosha mwenyewe alifurahi. Nashukuru Mungu ilikuja vizuri.
Na kuingia kwenye radio sasa uliingiaje?
Okay, safari yangu ya radio, sababu nakumbuka 2014 ndo nilianza kuajiriwa 84, lakini nimekaa kaa baadaye tena, sababu baada ya kuonekana 84 ndo sehemu nyingine pia akaanza kujua kwamba kuna mtu fulani. So nikapata tena ajira sehemu nyingine Club 7, nakumbuka nilikuwa napigaga ngalao kule nje, lakini baadaye tena nikawa napiga na ndani. So bosi wangu wa sasa hivi Tatenda ndo aliniona mimi kwenye club. Kuna mfanyakazi mwenzangu nafanya naye anaitwa DJ Masu ambaye nilikuwa pia ni DJ lakini anapenda ku hang out. So bosi wangu alimtumia yeye akamwambia kuna msichana nimemuona anafanya kazi Club 7 Ngalawa, nataka kuonana naye. So nakumbuka 2015, 2015, bosi ndo nikapokea simu, nilikuwa Jumapili. Napokea simu na alo, nani? Ananiambia mimi naitwa DJ Masu. Actually nilikuwa simfahamu for the time sababu na pia radio ilikuwa ni mpya. Naitwa DJ Masu, natokea AFM, nilikuwa na shida kuonana na wewe. Nikamwambia poa, muda gani? Akaniambia hata sasa hivi kama una huo muda. Nikamwambia sawa, ina shida. Akanielekeza ofisi zilipo, nikaenda hadi pale jengo la posta, akanipokea vizuri, akaniambia bosi wangu alikuona unapiga ngalawa, so alitafuta nizungumze na wewe ili nikudirect kwake. Nimetafuta namba yako za simu bila mafanikio muda mrefu tokagi huko 84 nilikuwa natafuta mawasiliano na yeye, lakini ndio hivyo, mtu usipomfahamu unaweza kahisi labda anaringa na nini, unashindwa kumapproach, lakini so far nimekupata, basi ukutane na bosi uzungumze naye. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikadirectiwa kesho yake nije, sababu ilikuwa Jumapili. So Jumatatu nikaenda pale nikazungumza na bosi, basi ndo safari yangu ya A ikaanzia hapo.
Hivi utofauti wa DVJ na DJ uko wapi?
Okay, DVJ ni kwanza, DJ ni mtu anaitwa disco joker, ni mtu yote ambaye anaweza kufanya music, lakini DVJ ni yule mtu ambaye DJ lakini anapiga video. Sana sana inakuwaga kwenye club. Sasa hivi ndo club nyingi, pub nyingi wanatumia ma DVJ, lakini DVJ anaweza akapiga kwenye RDJ, sababu ukipiga kwenye radio unaitwa RDJ, kwamba radio disco joker.
Upo kwenye mahusiano?
Yep.
Na vipi mshikaji, hakuna changamoto yoyote kwa sababu unaenda klabu, hakuna changamoto yoyote na amekubaliana na wewe kabisa mzee?
Okay. Kwanza kabisa yani siko kwenye mahusiano, yani actually na familia na mume na mtoto mmoja. So hamna changamoto sababu yeye mwenyewe pia toka naanza hizo harakati alikuwa ananisupport na anajua kabisa kwamba napenda kitu fulani, na hata nilivyoingia kwenye radio ananisupport mpaka kesho. Kwa hiyo hata nikipata kazi kwenye maclub, mapub, napata vimeo labda kwenye maharusi, ananisupport, haina changamoto yoyote.
Na ni DJ gani ambaye anakuinspire wa kike au wa kiume kuzungumzia kwa Tanzania?
Wengi wengi, sababu nakumbuka wakati mimi naanza huku Dodoma, Dar es Salaam ndo alikuwa kipindi hicho anatamba sana Senyorita, na ambapo Senyorita mimi ni tulikuwa najua background yake toka tuko huku Dodoma. Mimi wakati kipindi kile niko huku nasoma St John, nilikuwa najua nakutana naye pale nani Club Maisha, wakati huo kabisa ameanza kukatisha ticket. So najua hata harakati zake. So alikuwa anani inspire sana, na hata nilikuwa The time being huyo ambaye alikuwa anamfundisha, ambaye alikuwa ni DJ Abu, sasa hivi anajiita DJ Skad. Alikuwa kama kaka yangu, ni kama utakumbuka nyuma nilikwambia watu wengi sana ma DJ nini walikuwa rafiki zangu na hang out nao. So nilikuwa anani inspire sana, nasema one day na mimi niwe kama Sinyo. Lakini ikaja baadaye kwenye hii career ma DJ wengi wa kike wakaja na nini, so napenda, nafurahi tukiwa wengi, at least kuwe na competition na nini.
Unamfahamu DJ Jack?
Yes.
Una beef naye?
Hapana. Kwa nini?
Mara mwisho kukutana naye ilikuwa lini na ilikuwa wapi?
Sijawahi kukutana naye ila namuona tu kwenye mitandao. Najua tu anafanya kazi kwenye kituo kingine cha radio basi, ila kiukweli sijawahi kukutana naye face to face.
Na kama
No. Nishai kumuona ila sidhani kama alikuwa anajua kama ni mimi. Nishai kumuona kuna tamasha fulani lilitokea Nyerere Square. Nakumbuka ilikuwa Nyerere Square la Beyond waliandaa, walikuwa na East Africa la mtoto sijui mwanamke nini nani kuhusiana na masuala ya pedi. So nilialikwa na nadhani na yeye pia alialikwa, so tulikuwepo katika hiyo nani na tulipewa pia utambulisho like Dodoma sijui tuna DJs wa kike na nini, nikasimama na mimi na yeye akasimama basi, ila hatujawahi kupiga story wala hatujawahi kusalimiana. Hapana, yani unajua siku zote unatakiwa umpe mtoto nafasi ya kuchagua kitu ambacho anakipenda. Sio mtoto wa kike tu, hata mtoto wa kiume, sababu naamini kwamba unapomsupport mtoto kwa kitu ambacho anakifanya, huwezi jua kesho kesho kutwa atakuja kuwa nani. Then ukisema umkazie labda usimsupport labda kama anapenda mziki au anapenda udj, hujui kesho kesho kutwa atakuja kuregret vipi. Actually mimi mwenyewe pia na mtoto wa kike. Siwezi kusema leo kesho kesho kutwa mwanangu anataka kuja kuwa msanii au anataka kuja kuwa DJ nikamkatalia, hapana, nitamsupport in one way or another.
Mashabiki zako sana unawaambia nini?
Nawapenda na waendelee kunisupport. That's it.